Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV? Karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Leo tupo na Ally Yanga. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Tutazungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na chama lake Yanga, namna gani ambavyo wamejiandaa. Tunafahamu Novemba 24 wana mchezo dhidi ya CR Belouizdad, namna gani ambavyo wana Yanga wana matumaini ya kuvuna ushindi katika mchezo huu. Lakini pia tunafahamu sisi wote wa Tanzania wazalendo, leo majira saa 1 kamili Taifa Stars wanaingia dimbani dhidi ya Niger. Ana mategemeo yapi na timu yetu ya taifa? Ataniambia hapa mawili matatu kuhusiana na chama letu la nyumbani. Kwa nguvu kubwa ya Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa vifaa vyote vya michezo original, utapata Tanzania nzima, lakini kwa hapa Dar es Salaam wapo Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani. Huduma zao ni safi, karibu wakuhudumie. Karibu tuzungumze na Ally Yanga. Ali, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaendaje huko mjini?
Mungu mwema, Mungu mwema. Mjini kumewaka, mjini sasa hivi kila unakopita ni mabango tu.
Ni 5G.
Ndio kitu ambacho tunapenda wananchi kwamba tuendelee kuzungumziwa. Hata kama ligi ikiwa imesimama, tuendelee kuzungumziwa, ndio kitu ambacho tunapenda.
Toka siku ya supu sijakuona.
Toka siku tulionana siku moja kabla ya supu hivyo. Kwa hiyo siku nakuja hapa na michapati yangu mitano hujaniona.
Kumbe siku ulibeba chapati?
Chapati tano, alafu nimefika pale akanipa tena moja ya Simba.
Mbona alisema chapati zipo pale pale?
Mbili tu sijatoboa. Chapati zilikuwepo pale pale, lakini mimi nilikuwa nimependa kuna chapati tano binafsi.
Ndio.
Chapati zilikuwepo pale, unapewa pale mbili, tatu, ukivaa jezi ya Simba unapewa tano. Lakini mimi nikatoka na michapati yangu mtaani huko tano.
Wanasema mbona supu yenyewe ile mmepigwa kibudu eti.
Kupigwa vipi? Mna maneno tu hayo, unajua si binadamu ndo tulivyo. Yaani hawatuchoki, yaani lazima wataongea na wanaongea hivyo, si wapinzani. Sasa hivi ukishuka airport unakutana na bango. Ukizunguka lounge about yote unakutana na bango. Kwa hiyo sisi tuna enjoy tu. Sisi tunapenda kuzungumziwa na Yanga kikweli.
Wewe unawaambiaje sasa wanaosema kwamba nyinyi mmepiga kibudu safi siku ile?
Turudiane tena, tuwapasue goli 8, tutachinja tena ng'ombe 8. Raundi ya pili tuache salama. Tutapiga, tutaadharisha zaidi ya vile tulivyofanya tarehe 5. Yaani kitu kinachoenda kutokea raundi ya pili, wao wenyewe watajua.
Haya mabango Ally kwenu yanamaanisha nini wana Yanga? Naona mnatia nguvu kubwa sana na mnasema zoezi ambalo mnataka liendelee.
Iendelee kwa sababu sisi tunaamini kwamba Tanzania hii timu ambayo wenye tunapenda furaha siku zote ni Yanga. Yanga ni amani tu, ni Yanga full, tunatoa full dose tu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho cha mabango kilichokuja, yani ni kitu ambacho kwamba kiendelee kuzungumziwa, kwa sababu unapomfunga mtani wako, hata kama zimepita, amecheza mechi 27, 80 ngapi huko, hata ashinde zote, lakini lazima akumbuke ile ya mwanzo, ya mwisho kwa kukutana na mtani wake. Wewe usimuona hapa amecheza katikati hapa na Namungo, lakini huwezi kukutana zungumzia sana hiyo mechi. Yaani mpaka kesho hata Ahmed Ally mwenyewe utakuta anazungumzia mechi ya Simba na Yanga tarehe 5.
Kombe nawachia kovu.
Ndio maana hata yeye juzi mwenyewe anasema kabisa katika kitu ambacho kinatuumiza, katika kitu ambacho haya mabango tumesababisha sisi. Yaani akumbuke kwamba Namungo alitoka 1-1, yani mkishafunga mtani yani inakuwa raha sana. Burudani, yani kama unashushia juisi.
Za kwao zile zishasahaulika sasa hivi.
Sasa wewe unazungumzia mwaka 70 huko, hata ukigugu hapa upati. Sisi tunazungumzia sasa hivi Mwamba Umalila anayo anachapa ile ile. What a goal! La 5 ndo kitu ambacho tunapenda. Hata ukigugu sasa hivi unaona kabisa mwamba huyo hapa. Lakini wewe unazungumzia magoli ya mwaka 70 huko, hata ukiangalia kwenye TV kama ukungu, na kwanza hayapo. Sasa hivi ukitaka kuandika tu hapa tarehe 5 yanakuja tarehe 5 Simba alifunga goli 5. Burudani.
Wanasema msiongee mkamaliza, zoezi bado linaendelea.
Kwa kikosi chao kile sasa hivi sio, yani sisi tutaongea na tutatamba sana. Kwa sababu gani? Yani kuna kitu ambacho wao wanakosea. Umeona hata jinsi tulivyowafunga goli 5, viongozi wao, baadhi ya viongozi na mashabiki wakaanza kuongea maneno tofauti tofauti kuhusu timu yao, kwa sababu wao wanachoamini kwamba timu yao ni bora sana. Yani haifai kufungwa. Lakini wanasahau mtu ambaye amekutana nani yuko bora zaidi kuliko ambavyo wao wanavyofikiria, kwa sababu Simba siku zote hawana discipline kwa Yanga. Yaani hicho ndio kitu ambacho wanafeli siku zote. Lakini tofauti na sisi misimu mitatu minne iliyopita ile tulikuwa tukienda kucheza na Simba, tunajua kidogo ana afueni afueni, anaweza akapiga chafa muda wote. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia kwa discipline, tunajua kabisa kwamba huyu yuko vizuri. Ushaona? Lakini wao hawana ile kumheshimu Yanga kwamba yuko vizuri. Ndio mpaka sasa hivi bado wanazungumzia tu kwamba mchezaji fulani mbaya, mchezaji fulani mbaya. Turudiane kama mbaya, watakuja na ile ile raundi ya pili na ile kichwa kichwa hivi. Tutapiga zaidi ya pale, kwa sababu sisi tumewadhalilisha, sio kuwafunga. Si kuwafunga, tuliwafunga Namungo moja, tukaja kuwafunga Geita sijui mbili, lakini hao na JKT Tanzania na KMC na hao Makolo, hao sisi tumewadhalilisha, tujawafunga.
Wanajinoa sasa hivi, tunaona maboresho yanaanza kurekebishwa katika kikosi mpaka benchi la ufundi. Hamuhofii wana Yanga?
Mpaka kuja kukaa sana sisi itakuwa misimu miwili mitatu, kwa sababu kujenga timu huwezi kujenga kwa msimu mmoja. Alafu huwezi kujenga timu yani katikati ya msimu. Yani sasa hivi ashacheza mechi 8 sijui 9 ndio unasema unataka kujenga timu.
Utakuwa unajidanganya tu, timu haijengwi hivyo. Umeona sisi tulivyo struggle misimu miwili mitatu yote kwa tunaandaa timu, lakini umeona sasa hivi moto uliokuja, engineer akatuliza kichwa, akatuliza akili, kasema kabisa kwamba sasa hivi nataka niwaonyeshe nilikuwa na maana gani. Umeona sasa hivi mabomu yanavyokuja, alivyokuja tu akasema mimi Yanga lazima nifikishe mbali, na kweli tumebeba nani tushiriki nini, tumebeba kombe la ligi kuu, msimu ulioisha, msimu miwili yote tumebeba, na huu mnaokuja tunabeba tena, na kabla hapo kalishatufikisha finali ya kafu.
Ligi kuu msimu mapema. Sasa hivi imebeba tena
Ya tunabeba tena kwa sababu ukishawafunga watu ambao wanakukimbiza, ukishachukua pointi kuanzia 4 kwenda mbele, kama kuna michezo mitatu minne, yani wewe tayari ni bingwa. Kwa sababu mimi nishachukua pointi 3 kwa Makolo, nishachukua pointi kwa wale walambalamba wale wauza ubuyu sijui wale wanakata ngano hao, nishachukua tayari pointi 3.
Azam.
Kwa hiyo ukiangalia hao ni watu ambao kwamba tunafukuzana kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo mimi nishajihakikisha kuchukua pointi 6 kwao. Na kutoka mwanzo mimi nilisema kwamba ninapokutana na Kolo lazima nichukue pointi 3. Raundi ya pili labda anaweza katokea akapiga chafya, kama sijachukua point basi anaweza akaja akasawazisha, lakini lazima nimfunge.
Kusawazisha kivipi yani?
Yaani naweza kukuta labda tunamuongoza 2-1 au 1-0, akaja akasawazisha, lakini point za pili lazima mimi nizichukue kwa Kolo. Nazichukua point kwa Simba, nazichukua point kwa Azam, kwa sababu sioni timu ambayo mimi sasa hivi naweza kanitia chafya kwa zile 5 sijui 4 zile tunazokimbiziana nafasi ya kwanza. Hawana timu. Simba bado timu yao hataki kuamini tu kwamba hawako bora hivyo. Yaani jina ndio huwa linawabeba, kwa sababu hata wanapokutana na timu ndogo, yani ile kusikia tu kwamba tunaenda kukutana na Simba, kwa hiyo wao wanakuwa na hofu ile. Yaani timu ndogo inakuwa ina hofu kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo imefanya makubwa labda Afrika kuingia robo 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 robo. Umeona tofauti na utakutana na Yanga. Yanga yani tutakutana sasa hivi na Namungo, sijui Mtibwa, leo kabisa tunakutana na timu ambayo imecheza finali ya CAF. Hebu vuta picha, imagine yani kichwani na kujia nini. Achana na wale wa robo mara 4. Yani tunacheza na mtu ambaye amecheza finali ya CAF.
Na wanasema sasa wao wanafika robo, lakini nyinyi wenyewe hamjafika.
Ujue hii heshima kubwa
Hamjawahi kufika sehemu kama wao wanazofika hizo.
kwenye mkombe gani? Sisi tumepiga yani kama darasa la 3 basi tukavuka mpaka kwenda namba darasa la 6, ndio kitu ambacho tunakifanya. Yani wao walikuwa wanaishia la 4 la 4 la 4, lakini mimi nimefika darasa la 3 nikakanyaga la 3 la 4 la 5 la 6. Wao walikuwa robo kila siku, yani la 3 la 4 la 3 la 4 la 3 la 4, miaka yote minne wanaishia robo. Sisi tumekuja kuwafunza. Unajua sometimes Mungu akitaka kuonyesha na kuonyesha njia za kupita. Sisi kutoka klabu bingwa, sio tulitoka kwamba hatuna uwezo, tulitoka kwamba tukua tumeonyeshwa sehemu njia za kupita, tukutane na changamoto gani. Tukaonyeshwa ile njia ya kulia, tumecheza finali ya CAF Confederation na sasa hivi tupo klabu bingwa, na uhakika kabisa kutokana na timu yetu mwenendo unaoenda huu, kwa sababu sasa hivi uko wao Belouizdad mnawazungumzia hao, walivyosikia tu wamepangwa na Yanga wakaanza kufukuza kocha. Umeona? Kwa hiyo hii ni hofu. Yaani unafungwa kwanza nje ya uwanja. Yaani hatujakutana kwenye dakika 90 tunakufunga. Kwa leo inakuwa hofu. Kwa hiyo naona kabisa kwenye klabu bingwa tunaenda kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo tumeyafanya kule shirikisho. Yaani tutachukua pointi 6 kwa Hilali, tutachukua pointi 6 zingine kwa hawa Belouizdad, sijui anaita Blaze nani hao, tutawapiga nje ndani, kwa sababu sisi sasa hivi tutaka kupiga nje ndani. Sisi hatuna ile kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi sio sehemu yoyote, sisi tunakupa adhabu hata nyumbani kwako sebleni. Unajua kabisa mundu iko nyuma ya mlango, mimi nakupa adhabu huko huko. Tumeona msimu ulioisha tumefunga vilabu vikubwa nyumbani kwao, wakija hapa tunapiga nje ndani. Kwa hiyo sisi hatuna slogan kwamba lazima tuchukue pointi 3 kwa Mkapa. Sisi tunajiandaa sehemu yoyote ambayo tunaenda kushiriki tuchukue pointi 3 au tushinde tusonge mbele.
Lakini kwa namna moja ama nyingine, tunafahamu leo Taifa Stars wanaingia dimbani dhidi ya Niger ni kuitafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Watanzania mategemeo yapoje katika chama letu?
Ya mategemeo yetu sisi ni makubwa sana kwamba inapofanya vizuri Taifa Stars, na maana nchi yetu nayo inazidi kupepea kwenye anga ya michezo. Yani tunazidi kuzungumziwa namna tofauti tofauti, kwa sababu sio kwamba vilabu tu kila siku vifanye vizuri tutakuwa yani vilabu vinafanya vizuri, lakini mwisho wa siku watakuja kusifiwa wachezaji wageni, kwa sababu kama klabu kinafanya vizuri wachezaji zaidi ya 12 wageni, ina maana wanaonekana kwamba wachezaji wetu hawako vizuri hivyo. Kwa hiyo tunawaombea kwamba wapambane, waipiganie timu yetu ya Taifa Stars. Yani tuzidi kuzungumziwa kwa namna tofauti tofauti, na tunapofanya vizuri ina maana kwenye hii michuano link yetu inazidi kuwa juu. Kwa hiyo tunaiombea, tunaitakia kila laheri leo Taifa Stars ishinde, yani ishinde kwa kishindo. Ishinde kwa kishindo, sio zaidi ya goli 2 tayari, yani kwa kishindo. Yani ikawadhalilishe wale Niger kwao kule kule. Wapigwe kule kule nyumbani kwao kama ameiba mboga ya familia. Ndio kitu ambacho tunakitaka, kwa sababu tutakapowafunga wale kwao nyumbani kwao kule Niger, wakija tukijirudi hapa tunakuja kucheza na Morocco, si ndivyo?
Kwa hiyo Morocco nao tayari itakupo tushaanza kuwatoa nje ya uwanja, unaona hawa Taifa Stars wameshinda ugenini. Kwa hiyo sisi tunaenda nyumbani kwao inakuwaje? Kwa hiyo maandalizi tutakayofanya makubwa nje ya Tanzania, ina maana hata wageni wakija hapa watajua kabisa maandalizi yetu ni makubwa sana. Kama tumeweza kuwafunga Nigeria nyumbani kwao, ina maana maandalizi yatakuwa makubwa. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuipigania Taifa Stars, waendelee kupigania nchi yetu, tupate ushindi, tuendelee kuweka taifa letu kwenye mpira ambao tutaendelea kufuatiliwa na nchi tofauti tofauti. Tumeona hapa kila siku tunapata wageni wapya wanakuja kushuhudia na midabi, wanakuja kushuhudia mambo mengi. Tumeona hapa ndugu zetu kwenye majaribio kombe lao lile walikuja watu wengi, hiyo yote kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo mpira unatunganisha na watu wengi sana, na yani tutafika mbali, mimi na uhakika.
Naona wanayanga mnazidi kutembea kifua mbele mara baada ya kuingiza wachezaji wengi zaidi wazao katika kikosi chenu. Mategemeo yapoje katika wale ambao mnawalea kila siku katika kuitetea timu ya taifa?
Ya, tumeingiza wengi sana na uhakika kwamba kwenye upande wa beki, kwa sababu sasa hivi kiukweli, yani tukiachana tu ile, hata umuite sasa hivi hapa ndugu yangu ule Kisugu, umuulize tu swali la kimpira, bwana, katika beki gani ambazo sasa hivi unaweza ukatamani zianze kwenye kikosi chako pale cha Simba? Yani ukiachana na wala akina Inonga, sijui akina Oche Maloni, ukuta wa nini, sijui timu gani ambayo unatamani uchukue beki wawili au watatu waje kwenye kikosi chako? Yani kama Kisugu akiacha kuwataja mabeki wa Young Africans atakuwa tu yani ushabiki tuliopitiliza, lakini
Ibrahim Bacca.
Askai Maela anamuitaga Askai. Ni mtu hatari sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu na timu yetu ya Yanga sasa hivi inafanya vizuri, ndio maana unakuta wametoka wachezaji wengi sana, na mimi nimefurahi sana. Kuna mwanangu mmoja ametoka Dibeki naye Agrey Maliki. Ya, naona kabisa ni mchezaji ambaye anaupiga mwingi sana kwenye nafasi yake ya beki, na yani naona kabisa ni mchezaji ambaye atafika mbali sana. Yani anapambana sana Agrey Maliki kusema ukweli, yani anapambana sana, yuko na Mungu pale, anaupiga mwingi sana na namkubali na naendelea kumfuatilia. Kwa hiyo issue ya kutoa wachezaji wengi Yanga hiyo kutokana na mafanikio tunayopata. Wana Yanga sasa hivi tuna mafanikio makubwa sana. Kwa sababu gani? Ukiachana na hiyo mafanikio tu kwamba wachezaji wengi waliopo Yanga wanapewa nafasi. Yani wanaonyesha, wanapewa nafasi na wanaonyesha. Sasa hivi usizani kama unaita kikosi cha Taifa Stars ukakosa kumuita kama mtu kama Mzize. Sidhani kama utaita national team sasa hivi kwa, yani ndio hicho tunachokizungumzia kwamba ni wachezaji ambao wanapata nafasi na wanaopiga mwingi.
Sijamuona lakini bado.
Kwa hiyo huwezi kumwacha kumuita Mwamnyeto, huwezi kuacha kumuita nani Bacca. Ni wachezaji ambao kwamba kocha wetu wenyewe pia tu anawapa nafasi, na sio kwa Gamondi tu, hata Nabi alikuwa anaonyesha kwamba kila mchezaji wa Yanga alikuwa anampa nafasi, tofauti na ndugu zetu. Ujue kitu wanachokosea Simba, wana wachezaji wengi wazawa lakini hawapi nafasi kubwa kama ambao wanaoipata wachezaji wa Yanga. Pati nafasi hiyo kubwa sana, sijui kwa sababu, yani sijajua kwa nini, na naona kabisa wana uwezo mkubwa sana. Kuna yule Kennedy Wilson Juma, si ndio? Si ndio yeye? Yani unamkuta anaingia timu ambayo tayari kama ishapata matokeo anaingia kwa sababu ya kwenda kuzuia. Yani sio tegemezi hivyo. Umeona tuna wazao wengi sana wako pale akina Chilunda, hawapei time kubwa sana hivyo, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo sana. Kwa hiyo wakiacha ile kuamini kwamba akina Chama wao ndio bora kila siku, akina Saido bora kila siku, watafika mbali sana. Sisi tunaamini kila mchezaji. Yani sisi tuko full dose, hata kama ikitokea dabi inayofuata wapangwe tu wazawa tupu. Yani watu tutawapiga kama wameiba mboga ya familia vile vile tutawapiga. Tuna akina Faridi Musa wana uchungu nao. Faridi anaupiga mwingi, tuna wale akina Mzize, akina Mkane, ukiangalia ni watu ambao kwamba wanapata namba timu yoyote Tanzania, akina Dickson nani, kina Jobu, akina Kibwana. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hawa ni vijana wadogo ambao wanaopiga mwingi, akina Kibabage. Kibabage sasa hivi anachuana na Lamorisa. Sio jambo dogo hilo ujue. Lakini wakati zamani hapa tulikuwa tunatamani tumpate hata mtu kama Kibabage. Kuna kipindi siku tunawaimba, kuna wachezaji fulani washapita pitaga huko, yani hata ukitaka kuwataja sasa hivi unasema aise tumetoka mbali kweli. Kina Ipe. Yaani tuna Ipe anataka kuingia, sisi ndo mashabiki tunasimama tunapiga makofi. Kina Mchimbi. Umeona? Kwa hiyo sasa wachezaji wetu wazao wa Yanga wanapewa nafasi kubwa sana, na hii ndio inasababisha sisi kutoa wachezaji wengi kwenda national team.
Ndio.
Wanapata nafasi kubwa sana.
Lakini tukiangazia namna ambavyo ratiba imekaa, mkimaliza ama tukiukisha mchezo wa leo Taifa Stars wanakuja kumalizia hapa Novemba 21 na siku chache tu kwenda mbele Novemba 24 mna mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Namna gani ambavyo wanayanga mnahisi pengine ikaathiri kwa namna moja ama nyingine katika kutafuta matokeo?
Siku zote nakwambia hata mkienda vitani wanajeshi hawaendi wote. Yaani kuna wanajeshi lazima watabaki kulinda kambi. Kambi ya Victoria sasa hivi iko salama salimini kwa sababu kuna wamba wengine wamebaki kule. Yaani mimi na uhakika, yani kuna zana kule, yani kama tulivyotoka kusema hapa kuna mabunduki kule, tukisema tuyaachie hapa sasa hivi tunapiga mabomu ya nyuklia yale yale ya mwaka 47.
Kwa zana zilizobaki zinatosha.
Sisi tuko vizuri, tuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza kutupatia matokeo, na kuna baadhi ya wachezaji hata kama Yaani hata kama tuna wako national team wanaweza kukaa benchi, mechi inayofika wanacheza, tunapata matokeo vile. Kwa hiyo tuna kikosi kipana sana na wachezaji wote ambao tuna, yani wote sisi tunawaamini. Yaani wote wachezaji wote sisi tunawaamini. Yaani hata anze nani mimi, yani hata anze nani kwenye kikosi cha Yanga bado nakuwa na imani nao tu. Yoyote atakayeanza.
Tukirudi kwa watani wako, wanasema hiyo imani yako imejengwa kutokana na una mwalimu mzuri, na sasa hivi nao wapo katika tafute tafute ya kuleta chuma kingine ambacho kitakuja kuzuia mbinu zote za,
Kwa sababu anafundisha vijana ambao ubongo wao bado hauja collapse, yani ubongo bado unafanya kazi, ukimwambia piduke la Blobatic anabiduka. Sasa wewe unadhani leo hii mwambie Boko apige ile sabasoti ile ataweza kweli? Kwa hiyo Gamondi anafundisha vijana, yani vijana kabisa, wale watoto, yani ubongo bado unafanya kazi.
kwani yeye vijana ana sana
Nani? Si ndio watu wametoka kusema kwamba anakuwa hawaamini? Yaani Simba wapo vijana lakini hawaaminiki kama wa Yanga. Yaani sisi kule Gamondi yule hapati shida sana kuwafundisha wale vijana. Anafundisha vijana ambao yani ukitaka kuzungumzia kama vijana wenye wa chini ya miaka 18 wanakuwa wanaelewa hata mambo mengine wanakuwa bado hawajui, hata kuwaza hawawazi. Sasa unadhani wao watakosa kufanya vizuri? Lazima wafanye vizuri kwa sababu hata majukumu wengine hawana. Tuna wachezaji vijana ambao kwamba wakiwatuma kazi wanafanikiwa. Bwana fanya hivi, fanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Yaani ndio wanavyotakiwa vijana. Yaani mpira tusiamini kwamba wale wazee ambao wao walikuwa sijui wametufikisha sijui finali, sijui wametufikisha robo mara ngapi ndio tuendelee kuamini hao hao. Mpira uko hivyo. Mpira unatakiwa kufanyia rotation, yani unatakiwa ubadilike badilike ili mpinzani asikusome. Wewe unadhani raundi ya pili inapokuja Simba akija kichwa kichwa akikalili kwamba tutacheza vile vile kama tulivyocheza tarehe 5, unadhani si nimemkosa nitamfunga goli 7 pale? Kwa sababu hii mechi iliyopita pale zingezeka dakika 10 tu mimi nilikuwa nampiga goli 8. Yaani zingezidi dakika 10 tu nilikuwa nampiga goli 8. Kwa sababu pale technical bench pale kitu ambacho kilikuwa kinataka kutokea tena, yule Robertinho angeingia, sabu zingezidi.
wenyewe ingeenda
Yaani angeingia ndani na angezidisha sabu. Na zile tungafunga raundi ya kwanza goli hata 3. La maana raundi, yani kipindi cha kwanza tungafunga goli 3. Kipindi cha pili kwa waleti timu.
ndio
3 unaleta timu unakuja kufanya nini? Ushakula 3. Umeona? Kwa hiyo sasa naona kabisa kwamba tuna wachezaji vijana ambao kwamba Gamondi sawa kibinadamu kweli kila mmoja na ubongo wake na uelewa wake. Ya hivyo vitu vinatokea kwenye uwanja wa mazoezi kwamba kuna mwingine labda mzito kuelewa hivi na hivi. Hivyo vitu vipo. Umeona? Lakini sisi asilimia kubwa tuna vijana. Yaani tuna vijana wanaopiga mwingi sana. Yaani unaona kama wewe sasa utatamani sasa hivi Mudasiri akae benchi kweli? Yaani mechi unaona kabisa hii mechi tunamtaka Mudasiri. Utamani akae benchi.
anauwasha.
Anauwasha vile vile. Si alianza Zanzibar, watu wakasema oh hayo mapinduzi tu sijui hivi na hivi, tukamwambia tulieni. Huyu ndo Zanzibar Finest kwa tunamtaka sisi. Achana na yule Chitemo. Huyu ndo Zanzibar Finest. Na kweli amekuja hapa kilichotokea. Yaani sasa hivi akikosa Mudasiri mimi hapa hata kama tushinde goli 100. Yaani natamani tu aende akacheza hata dakika 5. Yaani kwa sababu jinsi anavyotawala ile dimba la katikati, ameenda huku amerudi huku, yaani najisikia raha. Yaani unaona kabisa kwamba kama ndugu yake Pacome jinsi wanavyocheza.
Wanasema mchelee kukimbiana, nyinyi mkianza kufanya vibaya mtatafutana.
Sisi tunakimbiana sisi. Sisi katika timu ambayo haikimbiani hata ikifanya vibaya ni Yanga. Sisi ndo tuko wale wanakuwa wanasema tutembeza nini, sisi ndo sisi. Na bado tupo mpaka leo. Sisi hatukimbiani, sisi hatuwezi kukimbiana kwa sababu sisi tumekunywa maji ya bendera. Sisi ndo waasisi wa nchi, sisi ndo icon wa Tanzania hii kwenye mpira. Hata wachezaji wabaki wawili, sisi tupo vile vile, tutaendelea kuipambania, tutaendelea kuwapambania viongozi wetu mpaka tufike tunakotarajia. Sisi hatuwezi kukimbia timu yetu.
Wanayanga sasa hivi naona mpo na furaha mara baada ya kuingizwa katika ile tano bora, klabu bora barani Afrika. Namna gani ambavyo imewaheshimisha mkiwa kama mashabiki, lakini pia wapinzani wenu tumewasikia kwamba wao walishafuzu sana katika vipengele vile. Kwa hiyo msitambe sana kwa kuwa sio vitu vigeni kwao.
Waongo hao bwana, hawajawahi kuingia kwenye kategoria hiyo. Hata kwenye 10 bora wao walikuwa wanaishia kwenye 20 30 huko. Labda kutoa ile wachezaji sijui bora wakikuwa mwezi hivyo, lakini hii tu tulioingia sisi hawajawahi kuingia, hawajafika. Si umeona mchujo umepita, tumebaki kwenye 5 bora. Washawahi kufika kwenye 5 Afrika, klabu 5 bora, mimi nipo na bado naendelea kwenye kinyang'anyiro nabeba. Yaani sio nimeenda kushiriki au sio nimeenda pale kwenda kujionyesha tu kwamba niko 5 bora, sio nipo 10 bora. Yaani nafika mpaka sehemu ambayo unayoitaka. Wewe utaona kama sijashika nafasi ya pili basi mimi ya kwanza.
Ya pili au ya kwanza?
Ya kwanza au ya pili lazima nishike. Yaani wao kwa kwanza walikuwa wanatamani kwa tuishie kule kule kwenye 10 kule. Yaani huu mchujo ulivyotoka, kwa sababu sasa hivi kile tunachokifanya si wana Yanga ni trend tu. Yaani sisi tunaendelea kutrend tu. Usimuona mabango, watu walikosa content zingine zao kwenye klabu vyao wakaanza kuzungumzia mabango. Na sisi tukaambia mabango tutaweka Tanzania mzima. Nimepata taarifa hapa bango linakwenda kuweka tena Mbagala.
Mbagala.
Pale pale watu wa kusini huku ndugu zangu wanaotoka Lindi Lindi na Chingwea kwa kifika tu wanakutana na bango la 5-1. Kwa hiyo sasa tunatamani, tunapenda kuzungumziwa.
Na tunapenda wanavyotuzungumzia hivi kwa sababu wanakuwa wanaacha shughuli zao wanatuzungumzia sisi. Si umeona? Mabango tu sasa hivi kila mchambuzi, kila mwanahabari, kila mtu. Oh, sijui mabango, sijui mara faini. Faini ya nini? Faini sisi.
Sema ushamba tu.
Nani anasema ushamba? Wao walikuwa wanatufunga sita miaka hiyo, ilikuwa mambo haya hata hamna. Hata mambo Malila alikuwa hayupo kipindi hiko. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hiki tunafanya tuendelee kuzungumziwa, ndio maana ya klabu, ndio maana ya kuwa icon kwenye mpira. Sasa wewe tunataka kumheshimisha mama, alafu unataka tukae kizembe tusubiri mpaka tukio. Unaweza kukuta hapa kesho, kesho kutwa tu kuna jambo lingine. Hiyo nakuibia wewe. Kesho kutwa kuna jambo.
Jambo gani yani?
Kesho kutwa kuna jambo. Tulia hivyo hivyo.
Jambo gani?
Hawa mpaka waseme kesho kutwa kuna jambo.
Jambo lile la 5G ama mengi?
Haya, si tunapoa sisi? Si hatupoi. Sisi ndo Yanga.
Aishi tu.
Yaishe vipi? Haiwezi kuisha kwa sababu unajua si hatukuwa tunatafuta siku nyingi sana. Tulikuwa tunatafuta siku nyingi sana wakae kwenye 18. Tulikuwa tunatafuta kwa sababu kidogo hata ukiwafunga mbili hamna, si tushakufunga nini? Hamna, si tushakufunga. Tukawa tunatafuta mdogo mdogo ameingia kwenye 18. Si umeona kaanza kushikana uchawi wenyewe. Oh, sijui wachezaji fulani, oh nini? Wachezaji fulani ushaingia kwenye mfumo. Yaani ukishaingia kwenye mfumo unashikwa hivi. Kama kipaka unapigwa. Unashikwa hivi mkono mmoja, ndio kitu ambacho tumewafanyia sisi. Na raundi ya pili wanaingia kwenye mfumo tena.
Wanaambia nyie endeleeni na kelele zenu, si za mabango, si za supu. Wao sasa hivi wanachoangalia ni michezo ya kimataifa. Kesho kutwa Novemba 25 wanaingia katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa hivi ndio target yao walipoelekezea wanasema.
Na ASEC sasa hivi wakishuka tu airport bana kuna na clip za magoli 5. Yanga alivyokuwa jeuri.
Mmeenda airport.
Haujaona airport hapo ukishuka tu pale kwenye foleni hapo unaona kumbe ndo tunakucheza nao wamekula mkoba hivi. Wanakuja hapa. Sasa hatujajua watafukuza kikosi kizima, sijui watamfukuza Sele, sijui watamfukuza nani. Sisi hawana ubora wa hivyo bado, hawana ubora wa hivyo.
Ubora wao wanasema wanakuonesha dhidi ya ASEC.
Mimi nakwambia hawana wachezaji tegemezi ambao wanaweza kufanya kwa, yani timu ikishakamatwa hamna yule tegemezi wa kwenda kuifanya tena timu ikaendelea labda kushambulia au kupata matokeo. Hawana wa hivyo. Wachezaji hao wengi wanaishia dakika 60, dakika 50. Saido kucheza dakika 70 yule. Yule hawezi dakika 70, Mtito dakika 70, msifanye masiala nyie. Msimuone vile yule Pacome anavyocheza vile kama ndo ameingia sasa hivi, ile talent ule uwezo ujue. Kwa sababu Pacome yule kila mtu anaweza kusema ameingia sasa hivi. Mpaka hata tucheze dakika 200, na mimi nakwambia ipo siku Yanga atakuja kuomba tucheze dakika 200. Kwa mwendo huu tunaoenda huu. Dakika 200 kwa sababu wachezaji wana relax. Yaani mpira yani kama una vile yani nyie kuizungumzia Yanga la.
Yanga raha.
Umeona anavyokamwe alivyo. Amenenepa sasa hivi safi. Kwa sababu muda mwingine apate shida sana. Wapinzani ndio wanazungumzia Yanga. Sasa anapata shida gani? Si umeona yule nani Ahmed Ally? Mpaka mishipa inamtoka unaambiwa kuizungumzia Simba. Na bado content apate lazima agusie kwa Yanga. Kwa hiyo Ally Kamwe anakopa kazi kubwa. Si mmemsikia ndugu yenu kashasema, basi ndio hivyo, kesho kutwa kuna jambo. Basi kwa hiyo hatupati shida bingwa, tunaongoza kwa furaha. Yaani mashabiki ambao wanaongoza kwa furaha Tanzania ni Yanga, dunia mzima, sio Tanzania tu, dunia mzima mashabiki wanaongoza kwa raha ni Yanga. Tanzania klabu ambayo inaongoza kwa mashabiki wengi ni Yanga. Tanzania mzima timu yenye makombe mengi ni Yanga. Tanzania mzima mashabiki wengi wapo Yanga. Tanzania mzima tuna kipenzi mama yetu anatia B 31 pale, si ndio timu ya kwanza kushinda. Sasa unataka nini? Acha ni enjoy tuna Yanga yangu. Na vimba sasa hivi na nenepa.
Shukrani bwana Ali.
Asante.
Naam, Ally Yanga, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports, ametoa tambo zake hapo kwa mtani wake, lakini amedhihirisha namna gani ambavyo wamejipanga wana Yanga katika kutafuta ushindi ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Ni kweli unakubaliana naye? Dondosha comment hapo chini nasi tuweze kuipitia, tujue mtazamo wako ni upi zaidi. Kwa nguvu ya K4 Security, mabingwa ulinzi na usalama, tumefanya vyema kabisa, tumeyazungumza mema tukiwa na imani ya kuhakikishia ulinzi wetu binafsi, lakini majumbani na hata maofisini. Watafute kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kama K4 Security. Ulikuwa nami, jina langu ni Kaina, nyuma ya kamera ulikuwa na MC Jadu ama Jadu mtaalamu. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram.